Our economy is on a stable footing.
Kauli hii ya Rais William Ruto inaonekana kutofautiana vikali na maoni ya Wakenya kuhusu hali ya uchumi nchini, angalau kulingana na ripoti ya hivi punde ya shirika la utafiti la TIFA.
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress.
Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 84 ya Wakenya waliohojiwa wanahisi uchumi wa taifa mwaka huu umezorota sana ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka uliopita. Walipoulizwa kuhusu changamoto kubwa wanayofikiria utawala wa Kenya Kwanza unakabiliana nayo, walihoji mfumuko wa bei na gharama ya maisha kwa asilimia 39, rushwa kwa asilimia 15, ulipaji wa deni kwa asilimia 8, shinikizo la upinzani kwa asilimia 4, kushuka kwa thamani ya shilingi kwa asilimia 3 na ukosefu wa ajira kwa asilimia 2. Hata hivyo, Wakenya walimpongeza Rais William Ruto katika juhudi zake za kulinda misitu, kusaidia kilimo, kukabiliana na uchafuzi wa mazingira pamoja na kuhimiza uwekezaji nchini na uwekezaji katika utalii.
And that is the Kenya we all.
Hata hivyo, hawajaridhishwa katika upunguzi wa deni la Kenya na utegemezi wa fedha za wafadhili, vita dhidi ya ufisadi na utengenezaji wa nafasi za ajira. Utafiti huo pia uliangazia utendakazi wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na utafiti wa TIFA, waziri wa kawi Davis Chirchir, ambaye amekuwa akikabiliwa na maswali mengi kuhusu bei ya mafuta na kukatika kwa umeme, aliorodheshwa wa mwisho katika utendakazi akiwa na asilimia 19, huku mwenzake wa jinsia Aisha Jumwa akifuata kwa karibu na asilimia 23. Waziri wa hazina ya kitaifa Njuguna Ndung'u aliorodhesha watatu kutoka nyuma na asilimia 24, nafasi anayoshikilia na wenzake Zachary Njeru wa maji na Alice Wahome wa ardhi. Mawaziri wengine 10 walioorodheshwa katika utendakazi duni ni pamoja na Florence Bore wa leba kwa asilimia 25, Rebecca Miano wa biashara kwa asilimia 27, Moses Kuria wa utumishi wa umma kwa asilimia 27, Penina Malonza wa EAC na asilimia 27 na Simon Chelugui wa maendeleo ya vyama vya ushirika kwa asilimia 31. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki aliibuka kuwa waziri bora kwa mara nyingine akijizolea asilimia 65. Wengine waliokuwa na utendakazi mzuri ni mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwa asilimia 62, Ezekiel Machogu wa elimu kwa asilimia 58, Kipchumba Murkomen wa uchukuzi kwa asilimia 57 na Susan Nakhumicha wa afya aliyepata asilimia 57. Katika utafiti huo, watu 3,009 walihojiwa kati ya Novemba 25 na Desemba 7 mwaka huu. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.